Ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga, na ni kweli kabisa jana tulipata habari juu ya haya maafa ambayo yamewafika hapa, na sisi kama serikali, lakini sio serikali tu, sisi kama ndugu, kama utamaduni wetu wa Tanzania, nikaona ni jambo jema kuja hapa kwenye familia hii ya ndugu Ngasa kuwapeni pole kwa msiba wa kuondokewa na watoto wenu watatu uliotokana na kuanguka kwa hii nyumba ambayo tunaiona hapa. Na sisi kama serikali kwa kweli tuseme kuna watu wengine maafa haya yamekuwa ni makubwa zaidi na hata yamesababisha vifo, na mpaka kufikia juzi sisi maafa haya yalikuwa hayajatufikisha hatua hii, lakini hatuna namna yoyote na wala hakuna mtu wa kulaumu kwa sababu maafa hayategemeki. Kubwa kuliko yote, kwanza kupeana pole, lakini kuwashukuru sana wanakijiji ambao mmeendelea kuitunza familia ya Ngasa ambayo kwa sasa hivi haina mahali pa kukaa. Najua kabisa kwamba ni majonzi, lakini nitaki kuhakikishia kwamba tuko pamoja na tutaendelea kusaidiana kwa kadri itakavyowezekana.
Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa hili tutokea hapa kijiji cha Mishepo. Tunamshukuru sana kututembelea. Tuna majonzi, tunaendelea kumuomba atufikie tena mara au ya pili kuja kuiona hii familia, kwa sababu hatuna utaalamu wote. Mvua ndio iliyosababisha maafa haya. Sina mengi sana ya kusema. Mkuu wa mkoa na msafara wako tunamshukuru sana.
Mimi naitwa Ngasa Mataruma, nashukuru serikali kuja kuniona kwa maafa hayo nitokea. Naomba sana, nashukuru sana serikali kwa kufika hapa kwa mkuu wa mkoa, nashukuru sana.
Mimi kwa majina naitwa Masai Kurwa Senema, ni mwenyekiti wa kitongoji wa eneo hili. Mimi nashukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa kuja kutuona huku baada ya kutokea hii ajali. Huyu mama mimi kama mwenyekiti wa kitongoji wa eneo hili nilimchukua huyu mama tukaenda naye ofisi nani hospitali ya wilaya Iselamagazi, matibabu yakiwa akiendea pale mpaka imefikia leo, huyu mama hali inaendelea vizuri na tumeagwa mpaka leo hii tumekuja naye mama, hali yake inaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi ofisi ya serikali pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa na wilaya, mimi nawashukuru sana, na hili tutalifuatilia.